Je, wamfahamu ndugu huyu anayefahamika kama Daniel Kiprop Kirei? Iwapo humjui, naomba umfuatilie sana ili uweze kumfahamu shujaa huyu wa Afrika. Ndugu huyu aliyetoka katika familia ambayo haikuwa inajiweza wakati huo, akachanika kwenye mpini kujituma na kung'ang'ana akiwa na malengo, siku moja angebadilisha historia ya kwao. Alifanya kazi kwa familia yake ikamshika mkono na kumsaidia kusonga kimaisha. Baadaye akaingia kufanya kazi kwenye hoteli moja, na mwenye hoteli naye akawa mwema kwake, akamshika mkono na akamfikisha mahali katika maisha yake. Baadaye akapatana na mbunge wa Kesses Mishira aliyemsaidia sana, akamshika mkono na kumfikisha mahali hadi pale alipopatana na bosi wake sasa anayefahamika kama Kibet aliyemsaidia sana maishani mwake, kumshika mkono na hasa kuandamana naye katika safari ya maisha. Tulipozungumza naye kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, kwake alisema ya kwamba anatoa shukurani za dhati kwa wale wote waliomshika mkono. Anatoa pongezi, sijui awashukuru vipi, lakini alisema ya kwamba kwake kilichobaki moyoni ni alama za hisia ambazo zimeganda kwa wao kumshika mkono wote. Licha ya changamoto alizozipitia kimaisha, rafiki zake pia walikuwa msaada mkubwa katika maisha yake. Na kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tusikilize ndugu yangu, tunakupa heko na pongezi kwa ile kazi yako mzuri unayoifanya. Hakika wewe ni shujaa, wewe ni mtu wa kupigiwa mfano katika taifa hili. Ombi letu kwa Mungu ni kwamba Mungu akupe maisha marefu unapoifanya kazi yako, siku moja Afrika ifurahie kwa sababu yako. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku utatimiza ndoto zetu, na ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.